E bana, mambo ni vipi? Hope uko poa nami niko good kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni moja tu, ni kuhakikisha unapata zile habari nzuri na kuntu kabisa ambazo zinakuwa zina trend ama kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Ni mambo mengi sana yanakuwa yakitokea, lakini kitu kilichonisogeza right now hapa ni habari kuhusiana na Zari the Boss Lady. Zari bana, kama unavyojua ni mtu ambaye hawezagi kunyamaza. Alafu siku hizi amekuwa na tabia, baada ya huu ugonjwa wa corona kutokea, amekuwa na tabia ya kuposti baadhi ya vitu vikihusiana na corona hivi, na hata akawa na yeye mwenyewe akadai ya kwamba yuko karantini na vitu vingine kama hivyo. Mara nyingi sana amekuwa akiposti vitu kama hivyo na kuwazungumza mambo mengi sana kuhusu corona, kuwashauri watu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna jambo amelizungumzia, though ni kuhusu corona pia, lakini ni kuhusiana na usingo madha wake. Unajua amewapa watu moyo kwamba wale wote walioachwa na wapenzi wao, kwamba huu ndio muda mzuri sana wa kutulia na familia zao bila kujali kwamba mtu fulani hayupo, baba wa mtoto hayupo, au mume wangu hayupo. Ina maana huu ndio muda sahihi kabisa kutokana na janga hili la kutulia na vile vile kuwa na amani hata kama hauna mume. Sasa amezungumza vitu vingi vingi, anyway hii ni dondoo tu, lakini story zaidi nimekuandalia na nitakuelewesha vizuri undani wa habari hapa. Right now nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Hapo utakuwa tayari umeruhusu mwenyewe kujipatia habari zetu punde tu tutakapozi upload, lakini sio kwamba tunakufunga. Anytime ukitaka kuingia Bookman na kusikiliza habari zetu, basi unaruhusiwa kabisa. Anyway, mimi hapa ni Mary Joseph, nikukaribishe basi. Kama nilivyokuambia kwamba habari niliyokusogezea ni kuhusiana na Zari. Zari unajua kabisa kwamba ni single mother. Ni mama wa watoto watano, alafu vile vile ni mama ambaye anajimudu mwenyewe, yani katika wanawake washoka I mean, miongoni mwao basi hauwezi ukaacha kumtaja Zari the Boss Lady. Na tunajua kabisa sasa hivi masingle mother ni wengi sana, especially wasanii. Yani wasanii ndo wanaongoza kuwa na idadi kubwa ya usingle mother. Hata sielewi ni kwa nini I say. Anyway, iko hivi, Zari katika Snapchat yake ameposti video fulani hivi akiwa anacheza na watoto wake, na imekuwa ni tabia yake siku hizi kama nilivyosema hapo awali, mara nyingi sana anatulia nyumbani kwake na familia yake. Ina maana hata zile movement za kwenda kule kazini na wapi na wapi na wapi hazipo kabisa, ni kwamba anatulia na familia yake. Na kama unavyojua kwamba nchi nyingi sasa hivi watoto wako ni kama wako holiday, ni kama wako likizo. Kwao usikute hata hao watoto wake wamewakusanya kabisa kwamba hapana, kipindi hiki hakuna kazi, hamna shule wala nini, kwao inabidi to stay home together, yani kwamba tutii mamlaka ya serikali. Lakini ni vizuri pia serikali kufanya hivyo kwa sababu ni kipindi kichache sana wazazi wanakuwa na watoto wao, unajua. Sasa kipindi hiki kidogo wazazi wakitulia na watoto wao inakuwa fresh kabisa. Sasa kwake yeye ametoa ujumbe huo baada ya alikuwa anacheza na watoto wake, video clip fulani hivi alirekodi, then akaandika maneno fulani hivi ya Kiingereza, nimejaribu kutafsiria, yana maana ya kwamba kwa wale walioachwa na wapenzi wao lakini wana familia zao, huu ndio muda muafaka wa kutulia na familia na kuacha kuweka matatizo na kujistressisha. Kiswahili kigumu, kujistressisha. Anyway, kuhusu kuwa single mother. Yani kwamba ngoja nirudie. Kwa wale walioachwa na wapenzi wao lakini wana familia zao, huu ndio muda muafaka wa kutulia na familia na kuacha kuweka matatizo na kujistressisha kuhusu kuwa single mother. Yani kwamba wale ambao wameachwa na wapenzi wao au waume zao alafu wameachwa na mizigo ya watoto, unajua kwamba huu ndio muda sahihi kabisa wa kutulia na familia zetu ama familia zenu. Nasema sio single mother, usinukuu vibaya, na familia zao yani au na familia zenu nyie ma single mother, hii habari ndio inawahusu kwamba huu ndio muda muafaka kabisa wa kutulia na familia na kuacha kabisa kuweka matatizo au kujistressisha kuhusu kuwa single mother na vitu vingine kama hivyo. Unajua bana, single mother watu wanaochukulia kwa nanilia. Sawa, kuna mwingine anaachwa kabisa bila kitu, ana struggle kabisa kuwalea watoto wake, lakini mwingine anaridhika tu na hali yake kwamba umeniacha hivi, anyway ngoja ni fight kwa sababu hata leba hatukuwa wote, mambo mengi hata kwa habari ya kutunza mimba wewe hujui. Kwa mimi naelewa namna hii kitu na siwezi nikamwacha mtoto wangu akateseka. Wazazi wengi sana, mama wengi sana wakiachwa na wananilia, labda wachache sana na nahisi ambao hawajielewi kwamba baba amekuachia mtoto, Yani kwamba amekuacha tena kwa vipigo na vitu kibao, alafu eti amekutalaka, alafu eti unamwachia na watoto juu, wakati unaona kabisa wewe mwenyewe ulikuwa unakula kipigo na watoto wako walikuwa hawapendi vile vile, alafu eti anakufukuza, alafu unamwachia yule bwana wale watoto. Nadhani watoto watapata malezi mazuri. Ndio maana wazazi wengi sana ama wamama wengi sana wakipitia majanga kama hayo huwa wanawachukua watoto wao. Sasa hapo utajiuliza kwa nini Tanasha alikubali kuondoka na mtoto wake na asimwache? Kwa nini Zari aliwachukua watoto wake na asimwache kwa Diamond wakati Diamond ana pesa nzuri? Na kwa nini Hamisa Mobetto asimwache mtoto wake kule kwa Diamond wakati Diamond ana pesa nzuri? Ameamua kumchukua na kumtunza mwenyewe na kumlea mwenyewe. Unajua, kwa ni vitu ambavyo masingle mother wengi sana wanavielewa, na ndio maana huwa wanachukua, unajua wanachukua, yani ni kwamba wanachukua tahadhari kabisa kwamba umeniacha mimi lakini siwezi nikakuachia mtoto wangu kwa sababu nahisi mtoto wangu atapata shida. Kwa hiyo amezungumzia haya mambo ni kuhusiana na huu ugonjwa kwamba ni ugonjwa sawa umetokea, lakini umetuweka vizuri kwamba tunatakiwa tukae na watoto wetu, sawa? Tunatakiwa tupumzike na watoto wetu, tunatakiwa tuwatunze vizuri watoto wetu bila kujali kwamba baba yake hayupo au bila kujali na vitu vingine kama hivyo. Na hii kwenye hii habari vile vile unaweza ukamhusisha na Tanasha, kwa sababu Tanasha vile vile ni single mother. Unajua ni mtu ambaye mara nyingi sana yeye amekuwa akiposti kwamba muda mwingi sana anatumia akiwa na mtoto wake. Though mara nyingi sana yuko kwenye muziki yake, lakini anatenga muda vile vile watoto wake. Alafu mastani wengi sana, unajua juzi kati tu hapa nilipitia Instagram kwenye page ya Shamsa Ford na yeye akawa ameposti kitu kama cha usingle mother fulani, mpaka nikajiuliza kwamba Shamsa Ford ni vipi? Kama unavyojua na yeye aliachwa na yule mume wake yule, unajua. Sasa aliposti picha pale akaiedit, then akaandika kwenye ile picha kukawa na maneno yanayosomeka, nyuma ya kila mwanamke aliyefanikiwa kuna yeye mwenyewe. Kuna ule msemo ambao unasema kwamba nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Lakini yeye ameugeuza na kusema kwamba nyuma ya kila mwanamke aliyefanikiwa kuna yeye mwenyewe, kwamba yani ni kwamba mafanikio mengi ya mwanamke huwa hayaletwi na mwanaume au na mtu mwingine, yeye mwenyewe ana fight namna ya kujiweka mwenyewe kwenye mafanikio yake. Wanawake wengi sasa hivi wana spirit ya kutaka kufanikiwa wao bila kuwa tegemezi, wala ambao bado wana akili ya kuwa tegemezi ni wachache sana katika asilimia kubwa. Unajua, sasa baada ya kuposti hiyo kwamba nyuma ya kila mwanamke aliyefanikiwa kuna yeye mwenyewe, akaandika na caption inayosomeka hivi: hongereni mliopata bahati ya kuhudumiwa na wanaume zenu wanaojua na maana ya mwanamke katika maana ya mwanamke. Hakika msiwaudhi, waheshimuni na mwatii, huku nje pagumu. Mimi binafsi alhamdulillah, nyuma ya maendeleo yangu kuna nguvu yangu mwenyewe. Mimi ni mwanamke lakini moyo wangu ni wa kiume, naweza kupambana na hali yoyote na maisha yakakaa sawa. Nishazoea kujipigania, sijapata bahati ya kuhudumiwa, ndio maana niko makini sana na maisha. Natamani kuweka nywele za milioni kama wenzangu au kumiliki vitu vya gharama, lakini siwezi kwa sababu naona kabisa muda wangu wa hivyo vitu haujafika. Kila hela ninayoipata naisave ili mtoto apate elimu nzuri, biashara ikue, mahitaji muhimu nipate. Hakika kila kitu ni subira. Ndugu yangu, inshallah ni kuwa ndoto yangu inshallah ni kuwa mwanamke tajiri na najua kwa kudra za Mwenyezi Mungu nitafanikiwa. All the best single mothers, tuendelee kupambana. Kwa yeye huu ujumbe aliutuma yeye Shamsa Ford kuelekea kwa masingle mother wote, kwamba yeye, lakini yeye vile vile ni kwamba anawapa hongera wale waliopata bahati ya kuhudumiwa na wanaume zao. Yani kwamba uko na familia yako vizuri, uko baba mama, ni ile familia iliyokamilika, kwamba nuclear family wanaita, yani kwamba uko baba mama na watoto wako, mnakaa vizuri, mnaelewana vizuri. Lakini yeye hajapata bahati kabisa, ina maana yani ni kwamba hajapata bahati kabisa ya kufanya nini, ya kuishi na mwanaume au kukaa na baba wa watoto wake au baba wa mtoto wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ni kwamba anajitahidi sana kuishi kwamba asilimia kubwa ya vitu vyake anavyovifanya na hata mafanikio yake ni yeye mwenyewe, na ndio maana anatamani kufanya vitu vikubwa, anatamani kupendeza na yeye anatamani kuvaa manywele ya mamilioni, anatamani kuvaa vitu vizuri, anatamani kumiliki vitu vizuri, lakini anashindwa kwa sababu kila kitu anakiwaza kwa mtoto wake, yani kwamba apate hela ili mtoto wake apate elimu nzuri, kwa upande wa biashara ikue na vitu vingine kama hivyo. Sio kwamba anahitaji kuwa tajiri, anahitaji kuwa tajiri, lakini bado muda haujafika. Ni kwamba anavuta subira kwamba kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo masingle mother mara nyingi sana huwa wanajinyima vitu vingi sana sana sana, lakini ndo hao ambao wanakuwa wanafanikiwa kuliko wale ambao wako na familia zao kabisa, wametulia, baba mama na watoto wao. Sijui umeelewa tofauti jinsi ulivyo. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Mtu ukiwa single mother, na maana unajielewa kabisa na vitu vingi sana unavifanya kwa yani kwamba na yani ni Kwamba unajua kuwa wawili, nguvu ya wawili na kutia uvivu, lakini nguvu ya mtu mmoja kwamba niko peke yangu. Unajua hata nyumbani mkiwa mmebaki watu wawili afu wote wadada wa rika moja, unajishauri kwamba yaani kwamba unaweza usioshe vyombo au uoshe, unaweza ukasema tu asifanyi kwa sababu yupo, lakini siku ukiwa mwenyewe hakuna hata kitu kimoja utakachojifikiria kukifanya, kwa sababu unajua kabisa nikiacha kukifanya kitazorota na watu watalala njaa. Kwa nini walaze watu njaa wakati mimi nipo? Kwa hiyo unafanya, lakini vile vile unaumia kwa sababu niko peke yangu, hakuna namna, yaani no way out, na nibidi nifanye. Na ndivyo ilivyo kwa masingle mothers, unajua kwamba hakuna mtu ambaye anamtegemea. Kwa hiyo hapa hakuna cha kulala, hakuna cha kujidekeza wala nini, unapambana mpaka kitu kione kabisa kiko vizuri. Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya mastaa ambao wako single mother. Sielewi ni kwa sababu gani. Ukimwangalia Hamisa Mobetto ni single mother, unajua, lakini ukimwangalia Tanasha na yeye sasa hivi ni single mother. Ukija kwa Shamsa Ford naye ni single mother. Ukija kwa nani huyu? Kwa Irene Uwoya na yeye kwa mtoto wake Krish ni single mother. Ukija kwa Zari the Boss Lady ndo kabisa ni single mother, ni single mother, ni single mother. Unajua, kwa kuna vitu ambavyo wao wenyewe vinawapa motisha, alafu ni watu ambao wamefanikiwa, so wamefanikiwa, hawakosi hela ya kula, hawakosi hela ya kufanya kitu chochote. Kwa ndo hivyo bana, Zari ameshauri wale wote ambao wako single mother, huu ndo muda kabisa wa kutulia vizuri bana, alafu usiwaze kwamba kwa nini uko single mother, kwa nini umeachwa, lakini huu ndo muda mwafaka wa kutulia, yani usijipe matatizo wala kujistressisha na vitu vingine kama hivyo kuhusu kuwa single mother. Hiyo ni bahati kubwa sana. Yani hapo ndo unajitambua kwamba mimi ni mwanamke wa aina gani, kwamba naweza kupambana au siwezi. Anyway, mtazamo wako ni nini kuhusiana na huu ujumbe wa Zari kwa ma single mothers? Especially hapa mimi naona kama amemlenga Tanasha hivi, unajua ujumbe kama ni wa Tanasha hivi kwamba anampa ile motisha, anampa moyo, anamtia nguvu kwamba usijali, usingle mother ni kitu kirahisi sana endapo ukijua mwenye jinsi ya kukihandle. Anyway, mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii habari? Nakupa huru ku drop comment yako, usisahau kushare, ku like na kusubscribe kwa habari nyingine zaidi. Usiache kuwa karibu na sisi. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.